Jana. Yaani hiyo maana yake nataka kuambia wafuasi wetu waelewe wachezaji wanapowaona wao na wakiwa wamejaa pale, namna gani ile fighting spirit inavyoongezeka katika miili na mioyo ya wachezaji. Wakiwa wanashangilia kwa nguvu, wanazomea wapinzani wetu, una demoralize. Walikuja wale ile timu tuliocheza nao kutoka Algeria inaitwa nini? Saoura. Wanaingia kutoka changing room kwenda kufanya warm up. Walivyoona wale watu wale hawajazoea kucheza na washabiki wengi vile. Kwao wanajaa, lakini sio watu 60,000. Uwanja wao na watu sio 20,000, sio 15,000. Wakashangaa ile, wakaanza kupiga selfie na washabiki kama mliona zile picha. Mwaka jana Simba iliongoza kwa kuingiza washabiki wengi kuliko klabu yoyote Afrika kwenye Champions League. Kuliko klabu yoyote yoyote Afrika nzima. Kwamba kila mechi ya Simba ilijaza. Naamini mwaka huu kwenye tuzo za washabiki bora, naamini CAF wataipa Simba. Wanatoaga tuzo zile za mchezaji bora wa ndani, mchezaji bora wa Afrika, si timu bora wanawake, klabu bora ya mwaka, na wanatoaga tuzo ya mashabiki bora. Ile no doubt. Nimekwenda Cairo, nimeshuhudia, nilikuwa na hofu labda wa Egypt kwa sababu mashindano yanafanyika kwao watakuwa watatupita. Yaani hao ndio walikuwa wapinzani wangu nilikuwa naona. Lakini baada ya kushuhudia mashindano yale ya AFCON na ninaangalia mechi za Afrika, Simba ndio club pekee Afrika inaingiza watu 60,000 katika kila mechi. Wengine wana leo mechi 25,000, leo 30, sisi ni kila mechi, na lazima tu maintain hiyo status yetu. Na wenye ku maintain hiyo ni washabiki wetu. Tunawategemea wao waje watujazie uwanja, waje watusupport. Juzi nilikuwa nimeangalia mechi ya Azam, maona washabiki walikuwa wengi pale, sijajua kama namba yao imefika 60,000, sidhani, lakini membo wale wameingia bure wote, ukiacha jukwaa kuu lile. Si watu wetu wanalipa, hawaingii bure. Na good luck for us, mechi iko Jumapili, tena tumeweka time nzuri saa 10 jioni. Yaani mechi iko siku nzuri, muda mzuri, na tumetoa taarifa ya viingilio mapema. Selcom washaanza yao, Alhamisi vituo tutavitangaza Dar es Salaam nzima, maeneo tofauti, na gari itakuwa ikipita. Nia yetu ni kuwafanya Watanzania hususan wana Simba tumiminike pale, na uje na jezi ya Simba. Si jezi zetu tumeuza na zinaendelea kuuzwa. Mtu akishaingia pale wale Songo uwanja wao ule ni kama tandika mabatini vile. Wale wakishaingia pale wakishaona ile cloud pale ya watu 60,000 wanafungwa kabla mechi haijaanza. Na tusije uwanjani kama picnic. Yaani watu wasichukulie sasa market. Mimi naona kwa Simba tushafanikiwa kujaza, kuwa na ile hamasa kujaza uwanja. Lakini tabu yangu ambayo changamoto kubwa tulionayo na ambayo kwangu naiona ni kama ninao wajibu ni kuwafanya watu washangilie uwanjani. Naangalia mechi za Uingereza. Uingereza watu wanajaza sana viwanja. Ligi nzima wanajaza. Lakini watu wanashangilia magoli, wanashangilia chenga, wanashangilia tobo, wanashangilia kwenye Simba. Tunataka tuwe kama Uingereza, tunataka tuwe kama Ujerumani au kama Uingereza iwe kama Liverpool. Mwanzo mwisho mnashangilia. Mkiwa mnashangilia vile ndio mnawapa nguvu. Lakini kama unakaa unasubiri mpaka Shibobu ampige mtu tobo ndio unyanyuke, sasa ileti hamasa. Manake faida ya wewe kuja uwanjani pale ni kushangilia na ikibidi kuwazomea wapinzani wetu. Kwa mimi naomba changamoto tulionayo ni kuhakikisha kwamba watu wanakuja uwanjani, sio pale, sio mahali pa picnic. Pale ni sehemu ya kushangilia.
Kuzomea, kufurahi. Hawakuja mpirani unasubiri mpaka Chama apige dagidagi zake. Hapana Sheikh. Mwanzo mwisho ukizima mpira tukiwa nao sisi amsha amsha. Kama mnakumbuka mechi na Vita, haki ya Mungu, zile dakika 15 za mwisho zilikuwa ndo dakika zangu bora nilizowahi kuzishuhudia Tanzania katika mchezo wa mpira wa miguu. Dakika 15 za mwisho zile.